Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Feza Kessy pamoja na RAYVANNY. E bwana, mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, na watu hapa naona Konde Gang ndo wengi kwelikweli wamejitokeza wakilalamika na kusema kwamba RAYVANNY sasa inaonekana anafanya kwa makusudi kumuumiza HARMONIZE, lakini wengine wameenda mbali na kusema kwamba RAYVANNY analipiza kisasi cha RAYVANNY kutembea na Paula. Kwa hiyo na yeye pia ameamua kuwa na Feza Kessy. Lakini kwa za ndani kabisa ukweli ni kwamba HARMONIZE na Feza Kessy hawakuwa na mahusiano yoyote. Sema tu ni kwamba baada ya HARMONIZE kuona kwamba watu wengi wanasema kwamba wameendana, so naye akatembea na upepo, vitu kama hivyo, lakini hawana mahusiano yoyote kati ya HARMONIZE pamoja na mwanadada Feza Kessy. Yule alikuwa tu ni video vixen na wakafanya kazi kupromote ngoma, wakaonekana anaposti mara kwa mara, mara na comment. Kwa hiyo hicho kitu kikaaminisha watu wengi kwamba HARMONIZE na Feza Kessy basi wana mahusiano, lakini ilikuwa ni za kibiashara na mambo yalishia pale. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa na RAYVANNY kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story. Video ambayo ikimuonyesha RAYVANNY akiwa na huyu mdada Feza Kessy kwenye studio zake za Next Level na akiwa anampigia gitaa huku akimwimbia nyimbo. Sasa watu wakasema kwamba he, jamani kumekucha. Mnalala wenyewe mna raha gani? Mnalala mna vitu gani hasa ambavyo vinafanya mlale? RAYVANNY huku kashakinukisha, kafanya makusudi kumuumiza HARMONIZE na amemchukua Feza Kessy. Tutakuwekea video hizo uweze kuziona video za kwake RAYVANNY akiwa na huyu dada mwanadada Feza Kessy, mrembo kwelikweli huyu ambaye kwa sasa anasifiwa kwamba ni miongoni mwa dada ambao wana mashepu na wako vizuri, mambo ni moto kwelikweli. Hebu tuangalie kwanza hizo video kabla tujafika sehemu nyingine tamu zaidi.
Piga misele kila mara, wanatimua mavumbi, sisi twala, wanataka mapinduzi.
Mapinduzi.
Na nini tena hapo? Na mapinduzi
Hawayawezi.
So usiondoke mbali nami,
Mimi bado nakupenda.
usiondoke mbali nami,
Mimi bado nakupenda.
Nakupenda, nakupenda, sijewenda mbali nami, nakupenda sana, nakupenda wewe, nakupenda sana, nakupenda wewe, wewe.
Hey. Wayo. Aya.
Utake neno iferi mama peta sopona monike Adama Ada ada. Hey, hey! Ada ada yo ada ada.
Kama kutoka video unaona kabisa RAYVANNY anamwimbia mdada, afu mdada unaona kalegea kwelikweli, anamwangalia kwa macho, anamwangalia kabisa ile jicho fulani ambayo unaona kabisa muziki unamuingia, unaingia taratibu. Kwa hiyo huenda tukaja tukashangaa kwamba RAYVANNY bana anatoka na Feza Kessy, si ajabu. Lakini wanasema kwamba huu utakuwa ni mwendelezo pia wa beef liliyopo kati ya HARMONIZE pamoja na RAYVANNY. Tunafahamu waliweza kurushiana maneno juzi kati, lakini sio juzi kati tu, toka mwaka juzi watu hawapatani tena. RAYVANNY pamoja na HARMONIZE walikuwa ni marafiki sana kipindi hicho, bado wako WCB, lakini baada ya HARMONIZE kutoka, RAYVANNY akwambia jamaa alikuwa ni snitch kweli kweli, na akaona kwamba haina haja kuendelea kuwa washikaji, na hasa pale ambapo HARMONIZE alikuwa anapambana kuhakikisha RAYVANNY anafungwa kwa sababu eti anatembea na mwanafunzi ambaye alikuwa ni Paula. Hicho kitu kilimkera sana RAYVANNY, na RAYVANNY akasema kwamba siwezi kuendelea kuwa na ushikaji na mtu kama wewe kwa sababu muda wote unaweza kunifunga, vitu kama hivyo. Sasa RAYVANNY baada ya kuonekana hivyo bana na hizo video za huyu dada Feza Kessy akiwa pamoja na RAYVANNY, huyo akaja kusema kwamba RAYVANNY ameposti video hizi akiwa na Feza Kessy kwenye studio yake ya Next Level Music, ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu alipokuwa video vixen kwenye wimbo wake wa HARMONIZE wote. Kwa RAYVANNY naye ameamua kutembea na upepo.
Wasa kwamba huyu kaka asilipendi linapenda sifa, kazi kumkomoa tu Harmonize. Jamani, mimi ananikela sana kwamba huyu kaka mimi simpendi, yeye anapenda sifa tu na anafanya hivyo kumkomoa Harmonize. Kwa maanake huyu anamchukia RAYVANNY kwa kuweza kuonekana yuko na huyu dada Feza Kessy, kwa sababu anafanya hivyo ili kumkomoa Harmonize. Wasema ise, wewe kama mimi lina mambo ya kike kweli. Yani RAYVANNY ana mambo ya kipuzi sana. Anafanya hiya yote ili kuweza kumuumiza Harmonize, lakini ajue tu ni kwamba yule mwamba hateteleki kwa chochote. Wasema kwamba mtakufa na wivu wenu. Huyo dada kamfata RAYVANNY kwenye studio zake, na sio kwamba RAYVANNY ndo kamfuata huyo dada. Kwa hiyo punguzeni makasiriko jamani. Wasema kwamba anamkomoa Harmonize kwa lipi huyo? Sini mwanamke na pia huwa ni msanii, kwa maana yake huenda ametaka kufanya kazi na RAYVANNY. Kwa hiyo hakuna kitu chochote hapo, ni wivu tu unaosumbua nyie wapumbafu. Wasema kwamba huyu naye Harmonize anampa pressure sana. Ukishindana na tembo kunya basi utapasuka makalio. Wewe ungetulia tu RAYVANNY, bado ni mdogo sana kupambana na Harmonize. Harmonize ni level nyingine. Wasema kwamba kweli Makonde ni teacher, anampea pressure huyu jamaa, yani ana sweat kweli kweli, anaumia kila kimuona jeshi anazidi kuchana anga za kimataifa. Huyu mwamba anajisikia vibaya kweli. Wasema kwamba RAYVANNY hawezi fanya kiki kivyake, kubwa jinga huyu. Wasema kwamba tukisema RAYVANNY anaiga kila anachokifanya Harmonize, tunaonekana sisi ni wabaya. Haya, leo hii mmeona sasa. Leo hii mmejionea wenyewe. Wasema Diamond asimfananishe na Wizkid au Davido au Asake. Diamond analipwa show moja dola 100,000. Wizkid show moja analipwa bilioni 1. Diamond bado sana, ila kama ataendelea kukaza atafika mbali kama hao kina Wizkid. Pia Diamond nyimbo yake Itapita imekuwa kubwa kutokana na ukubwa wake. Diamond lakini hapa yeye ameingia mara nyingine kabisa, anamuongelea Diamond. Kwamba lazima babake apite ahakikishe njia imenyoka. Kwa hiyo manake RAYVANNY anamwiga babake kwa kila kitu ambacho anakifanya. Sasa hivi anaonekana anafata njia za Konde Boy, kile anachokifanya Harmonize na yeye anataka afanye. Unasema RAYVANNY anatafuta kiki tu hapo, si kitu kingine. Unasema fundi wa mziki Konde Boy, naona sasa hivi watu wengi wanamuiga vitu kwa vitu vingi sana. Wanasema Konde ana maadui wengi sana Tanzania hii. Wasema hiyo ni kiki, RAYVANNY anataka aongelewe ili asipotee kwenye game, ila akae akijua Konde atabaki kuwa Konde na hawezi kumfikia hata siku moja. Ajiandae tu kisaikolojia, yule mwamba si wa kumshusha leo wala kesho. Hivyo tu. Wasema yani Vanny Boy mwenyewe anaamini hawezi trend bila upepo wa Konde Boy, ndio maana anafanya juu chini ili aweze kuongelewa na kuhusishwa na Harmonize. Harmonize ndo habari nyingine kwa upande wake. Wasema kwamba mimi nahisi huyu huwa anakurupuka sana kwenye posti zake. Harmonize moja tu na tabaki kuwa yeye kwenye ubora wake siku zote. Wasema kwamba da kweli pesa za mdomoni anajiua brandi mwenyewe. Teacher akachukue ujuzi kwa Harmonize ili aweze kufanya vitu vyake mwenyewe, unless otherwise atabaki hivyo hivyo. Siku zinaenda siku zinakuja. Harmonize ni mwalimu wake haswa. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini hapo nayo, lakini kama namba yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe na kila makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.